Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Maana yake sasa, ama leo nimeona.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na kukumbushana juu ya mambo ya kisheria yaliyothibiti katika dini na ambayo mambo mengine yalikuwa hayakuthibiti bali yamezuliwa, na tukiwa katika mwezi wa Muharram, basi mwezi huu nao pia vile vile haukuvuka salama, ila ndani yake viko vituko namna kwa namna vimezuliwa ndani ya mwezi huu, hususan kwa vile tarehe ya Hijiria hapa ndipo ilipoanzia.
Basi kila ukifika mwezi wa Muharram, kwa maana hiyo huwa unaingia mwaka mpya wa Kiislamu. Basi viko vioja na vituko vimezuliwa kwa ajili ya mwaka mpya wa Kiislamu. Zikavumbuliwa swala maalum, swala za mwaka mpya, na dua maalum, dua za mwaka mpya. Na ndani yake mwezi huu iko siku ya Ashura. Vile vile katika siku hiyo kuna mambo kadhaa wa kadhaa yamezuliwa, kama tutavyoendelea kuyaona anavyotusimulia mwenye kitabu As-Sunanu wal Mubtadaat. Katika darsa iliyomalizika wiki iliyopita tulifikia katika maneno wayasemayo hao waliozua hivyo visomo vya kusomwa ndani ya huu mwaka mpya, hususan katika hiyo dua ya Ashura. Wanasema inna man qara'ahu, hakika mwenye kuisoma dua hiyo, lam yamut, hatokufa, hatokufa tilka sana, katika mwaka huo. Kwa hakika dua hiyo na maneno hayo kidhbun, ni uongo. Vifo bwana kwa wanadamu viko katika mikono ya mwenyewe Mwenyezi Mungu, na havizuiliwi kwa sababu ya dua ya Ashura wala ya dua ya jambo jingine lolote lile. Kidhbun fi din, huo ni uzushi umezuliwa uongo katika dini. Wa jar'atun ala Allahi, na ni uovu hata kumzulia mtume nani Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwani huko ni kumsuta Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amesema, qala Allahu ta'ala, inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun, hakika muda wa Mwenyezi Mungu aliyoupanga kwa umri wa kila kiumbe mpaka ule muda wa saa ya kiyama, vile vile kiyama kubra, mambo yale kwa hakika hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza kuyachungulia akayaona, na hakuna mbinu ya kuweza kuifanya mtu akakimbia. Utakapofika muda huo, la yuakhar, hauwezi kucheleweshwa na yoyote. Na katika aya nyingine, la yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun, hawawezi kuitanguliza saa wala kuichelewesha. La yuakhar law kuntum ta'lamuna, laiti nyie mngekuwa mnayajua hayo msoyajua, msingesema uzushi kama huu. Isitoshe, wa qira'atu, na kuna kisomo chengine cha maneno hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil inasomwa hii ala ma'in, juu ya maji. Maji hayo urida, yaliyoletwa litashfii, kwa ajili ya kwamba yaponeshe, bihi, kwa kisomo hicho chenye kusomwa, yaponyeshe maji hayo baada ya kisomo hicho, minal ilali, kutokana na ila mbalimbali alizonazo mtu, wal asqami, na magonjwa makubwa makubwa. Kwa hakika hii vile vile i'tikadun fasidun, ni itikadi ya uongo, itikadi mbaya ya kufisidi imani ya mtu, wa dhalalun mubin, na vile vile ni upotovu ulio wazi. Wa bukhuru Ashura, na kuna mafukizo ya ubani na udi kwa ajili ya siku ya Ashura. Vile vile mafukizo hayo, wa i'tiqadu, na kuitakidi, annahu ruqyatun nafi'atun, mafukizo hayo katika chetezo watu wanaitakidi kwamba Ni zinguo kubwa sana hilo lenye manufaa, zinguo la mwaka hilo. Na mtu anaambiwa asikose, akikosa zinguo hilo mtu kaumia. Kuitakidi kwamba hiyo ni ruqyatun nafi'atun lidaf'i alhasadi, ati kwa ajili ya kuondosha husda wanakdi, na mambo ya kisirani au nuksi, wasihiri, na kama kuna uchawi kafanyiwa mtu ili kujikinga na uchawi huo au kuondosha uchawi huo. Wa kullu shay'in, na kila kitu ambayo ni kibaya. Inaitakidiwa kwamba mafukizo hayo katika siku ya Ashura, chetezo hicho kinakuwa ni ghali sana. Mafukizo hayo mtu kuyapata tabu kubwa, kunakuwa na zogo la msongamano wa watu, lazima apate mtu japo kwa moshi kidogo hivi ajifukizie hivi. I'tiqadun shirkiyun, hii ni itikadi ya kishirikina. Wa sharrun, na hii ni shari ala uquli labnai, juu ya akili za watoto wa Kiislamu ambao kikawaida wanakuwa wao mustatirun, ni wenye kusikiliza zogo la watu tu, wanafata maneno tu, porojo tu. Mara nyingi inakuwa watoto wenyewe si wasomaji, hawakai hata kusikiliza. Basi kiingiacho mjini tena ndio kimeingia mjini. Madhali watu wanafanya, basi watoto wa Kiislamu wanafisidika ndani ya akili zao kwa kuitakidi mambo yaliyokuwa hayamo ndani ya dini. Lakini ukiondolewa juani, sheti uwekwe kivulini, Muislamu. Hapakusudiwi kwamba ufujiwe mambo yako, kila kitu hakifai, na we unawaona wanafanya watu wakubwa wakubwa wa kutegemewa. Wa ilaikum ma sharaahu lakum, na sasa kaa tayari kwenu nyinyi, sasa tunakupeni yale mambo ambayo sharaahu lakum albashiru nadhiru salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yako mambo kama wataka zinguo, Mtume wa Mwenyezi Mungu hajakuachilia bwana katika lolote. Lipo zinguo la kisheria. Sasa kaa tayari upokee zinguo ambalo sharaahu lakum, amelisherehesha kwenu nyinyi Waislamu. Nani? Albashiru, yule mwenye kubashiria mema, annadhiru, mwenye kuonya. Si mwingine huyo isipokuwa Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yeye kaja na kila kitu kamil. Alijua kuna Waislamu watakuwa wakibabaishwa babaishwa na kudanganywa danganywa, hususan katika siku za Muharram na siku za Ashura. Anajua Mtume kwamba tutokezea watu wajanja wajanja watataka kuwazubaisha watu na kuwanyang'anya vijipesa vyao viwili vitatu ambavyo ndo vyote ndo hivyo hivyo, kwa kuitakidi mtu kwamba atapata kupona maradhi yake, kuitakidi kwamba ataondosha nuksi ya mwaka na hivi na hivi. Kaa tayari umpokee Mtume wa Mwenyezi Mungu yale ambayo kaja nayo yeye katika hayo mambo ya zinguo. Basi fima yurqa bihi mina alladghati wasihri wa ghairihi, yafuatayo ni katika mambo ya zinguo ambayo huzunguliwa mtu kama kaumwa na mdudu mwenye sumu kama nyoka vile, na kama kuna uchawi umefanywa kwa mtu huyo, basi yako mazinguo maalum ya kufisidi uchawi usiwe na nafasi hata kidogo kwa mwili wa Muislamu, wa ghairihi, na mengineyo. Fi sahihi al-Bukhari, tunapokea katika sahihi ya Bukhari, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yuawidhu alhasana, anamkinga Sayyidina al-Hasan mjukuu wake, wal Husaina pamoja na Husaini ndugu yake, radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi wote wawili. Alikuwa akiwakinga na mabalaa ya kidunia, akiwazingua. Wayaqul, na alikuwa akisema kuwaambia watoto hao ili masikio yao yawe wazi kwa maneno ambayo anawaambia mtume wa Mungu, yende maneno hayo moja kwa moja kupitia kwenye masikio yao, yende yakatulie katika nyoyo zao, na wakikuwa wakulie itikadi hiyo, wasije wakakubali baadaye kudanganywa danganywa na watu wajanja. Akiwaambia inna abakuma, hakika hata baba yenu, kana yuawidhu bihima biha, alikuwa akiwakingia ruqya hiyo, zinguo hilo, Ismaila wa Ishaqa, wanawe Ismail na Ishaqa. Baba wenyewe ni nani hapo utajua? Ibrahimu huyo, akiwakingia vile vile Ismail wa Ishaqa. Msije mkaona kwamba hapa sasa hivi ninacheza na wajukuu wangu, nafanya kitu kizito kwenu. Na baba yenu Ibrahimu vile vile alikuwa akiwakinga Ismail na Ishaqa kwa mambo hayo. Hapo mtume anawaambia sasa, kaeni tayari, uidhukuma, nakutakieni ulinzi nyinyi wawili, bikalimati llahi, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, atamma, yaliyotimia. Wataka zingio kuliko ile wewe. Maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia yote ndo yakulinde wewe. Tena baadaye utakachetezo kinafukafuka moshi mnaobana ndani yake, kitakufanya nini? Kutoka kwa mtume wa Mungu anaambia sogea Hasan, sogea Husaini, na ninachokwambia ni sasa hivi baba yenu Ibrahim alikuwa akiwakingia wanawe Ismail na Ishaqa vile vile. Uidhukuma, nakutakieni ulinzi nyinyi wawili wajukuu zangu, nakupendeni sana, bikalimati llahi, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, atamma, yaliyotimia, min kulli shaitanin. Kwanza mnamuanza adui mkubwa zaidi ambaye nyinyi hamumuoni, yeye anakuoneni nyinyi. Namuanza mbele adui huyu kutokana na kila shaitani. Shetani huyo kama atakuwa wa kijini au kama atakuwa kibinadamu au yoyote atakayekuwa. Kwenye lugha ya Kiarabu shetani ni kila kitu kibaya chenye kudhuru, huitwa shetani vile vile. Wahama, na sumu alionayo shetani huyo, na kulindeni nyinyi wajukuu zangu. Neno hili alhama analifasiri mwenye kitabu As-Sunan wal Mubtadaati kwa kusema kullu dhati summin yaktulu, kila chenye sumu ambayo inaua ndiyo huitwa hama. Waljamu, na wingi wake alhawami, hata vidudu vidogo vidogo vile nyoka wenye sumu, tandu, nani, wote huitwa alhawami, yaani venye sumu, venye kudhuru. Hivyo huuawa vinyama hivyo fil hilli wal haram, katika hili yaani nje ya haram ya Maka na hata ndani ya haram ya Maka, vikionekana hivyo vinauawa, maana vinaweza kudhuru maisha binadamu mara moja tu. Wa amma ma yasumu, ama vile ambavyo vina sumu, wala yaktulu, lakini haviui, fahuwa asamatu, kwa hivyo hivyo vinaitwa asama, ka alaqrabi, kama vile nge, wa azamburi, na wadudu wengine kama hao. Walama, na neno alowakinga Mtume alama atalitaja mbele hapo, ambalo hilo maana yake allati tusibuhu bisuin, ni kitu ambacho kinasibu, kinafika kwa ubaya. Uidhukuma bikalimati llahi tamma Min kulli shaitanin, na kulindeni kwa maneno hayo ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia kutokana na kila shaitani, wahama, na sumu yake inayoua. Min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin, na nakulindeni kutokana na kila jicho alama, lenye kufika kwa ubaya wake kwenye mwili wa mtu au kwenye moyo wa mtu au kwenye jicho la mtu, kwenye sikio la mtu. Maana jicho ndo jicho, alainu hakun, jicho lina haki yake bwana. Lao kama ingelikuwa kudra ya Mwenyezi Mungu yaweza kutanguliwa na jambo la hatari, la sabaqathu alainu, jicho lingeitangulia kudra ya Mwenyezi Mungu. Jinsi linavyo hatari jicho. Tizama Mwenyezi Mungu anavyomwambia mtume wake kwenye Qur'ani al-Karim, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra. Wallahi wanakurubia makafiri wakutelezeshe Muhammad, uanguke, ujikwae, uanguke, uumie. Biabsarihim, kwa mijicho yao mibaya ya husda, wanavyokutumbulia macho njiani, na huku wanaoneshana huyu ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyu ndo anaotaja waungu wenu kwamba hawana maana. Mtazame huyu anapita, huyu anapita, huyu ndo wanaotaja waungu wenu kwamba hawafai, hawaoni, hawasikii, hawaendi popote, hawanufaishi, hawadhuru, huku wanamtumbulia mimacho na la kumfanya hawana. Hoja zote wanazitoa na zijibu. Basi imebaki ni mijicho mibaya tu ya husda. Mtume anajikwaa, miguu yake inajipiga, anaingia kuja kufanya matege. Biabsarihim, kwa macho yao. Jicho lina hatari kweli kweli. Tahadhar na jicho lako wewe mwenyewe mzazi, hata kwa mwanao unaweza ukamtazama hali ya kuwa jicho lako lina sumu likampiga mpaka ndani ya moyo mwanao mwenyewe. Ukishamtizama ukamuona handsome sana akakufurahisha, basi upesi upesi mpe kinga hii, mwite pembeni, mwite pahala, mwambie uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lamma. Na hilo jicho lenye kudhuru ambalo linafika kwa ubaya, pengine lako wewe mwenyewe binadamu, na tena unaomwangalia vibaya ni mwanao mwenyewe labda. Mpe kinga hii. Ukishamtamkia hivi, mpulizie mwili mzima, au puliza kwenye mikono yako, mpake mwili mzima, bas la yadhuruhu shay, hakitomdhuru chochote biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ushamkaga, umemkaga mtoto huyo, umekwisha kumtengeneza barabara. Usiwe na wasiwasi na upuuzi wowote wa kidunia. Sio ndimu utakayoiweka kwenye kichwa chake na kisu cha ukindu, hakifanyi chochote kile, wala sio hirizi utakayomfunga ndani ya mwili wake, na wala mvuje utakayomwekea mkononi mwake, haufanyi chochote huo, bali umeingia katika mikondo ya ushirikina, kwa sababu umeitakidi vitu ambavyo katika Uislamu havikuja kama ni sheria, kama ni kinga. Basi kinga ni hizi, chukua zilizokuwa sahihi kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo tunaipata katika sahihi al-Bukhari, wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili tena ya Bukhari na ya Muslim pamoja, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna rajulan, anasimulia Abu Sa'id kwamba mtu mmoja min ashabi nabii, katika masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama, raqa, alimzingua, ladighan, kumzingua mtu ambaye kaumwa na nyoka, amemzingua bifatihati lkitabi, kwa sura ya Alhamdu. Kama wataka zinguo basi tumia zinguo hilo vile vile. Fajaala, Akawa mtu huyo yatfulu alaihi, anafanya kumpulizia pulizia na kukanya kama kumtemea temea kidogo pumzi zake. Wayakrau, huku anamsomea alhamdulillahi rabbil alamin. Mtu huyo baada ya kuzinguliwa na sumu ilikuwa tayari inakwenda katika mwili wake mwendo wa kasi, kishapoteza nguvu zote, hana hata kauli. Mara fakaannama nashita min iqalin, kama kwamba ni mnyama aliyefunguliwa katika zizi, anakwenda akiwa na kiu kubwa sana mnyama huyo kuyafatia maji pahala. Namna alivyochangamka, kainuka mgonjwa ghafla, anakwenda kwa miguu yake mwenyewe. Fantalaka yamshi, akaondoka mtu huyo anatembea kwa miguu. Wama bihi min qalaba, na hana yeye chochote kile chenye kumuuma katika mwili wake. Ukitaka kuzingua zingua namna kama hiyo. Walhadith, na hiyo ni hadithi refu, kisa kirefu kimekuja hicho, habari ya hilo jambo la kusomea alhamdu, na Mtume aliliwafiki, aliwaambia watu baada ya kuchukua ujira wao kwa ajili ya zinguo hilo, aliwaambia nipeni na mimi sehemu yangu vile vile. Kisha akamwambia huyo mtu aliotumia zinguo hilo, nani kakwambia wewe kama sura hii ni ruqya? Mtume akawa amekubali. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili vile vile, an Aisha, kutoka kwa bibi Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna nabiyya, ya kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kana, alikuwa yeye mwenyewe, idha shtaka al-insanu, wakati anapoumwa mwanadamu, au kanat qurha, au akawa mtu huyo ana kama mapele hivi au kitu cha kumdhuru katika mwili, au juruh, au majeraha mbalimbali. Qala an-nabiyyu, Mtume Mwenyezi Mungu hufanya sallallahu alaihi wasallam, biasbu'ihi, kwa kidole chake hufanya hakadha, kama hivi. Vipi hivyo? Wawadaa Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna alipokuwa anasimulia habari hii, akaweka Sufyan ibn Uyayna isbu'ahu, kidole chake, bil ardhi, kwenye ardhi pale, akakipoint kwenye ardhi, ardhi akaigusa. Baada ya kuigusa, thumma rafa'aha, kisha akakinyanyua, waqala, kisha akasema, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, nimeugusa mchanga wa ardhi yetu ambayo sisi binadamu tumeumbiwa ardhi hiyo. Wakati huo binadamu ushaemewa, unamuona mtu anakutoka hivi hivi, huna la kulifanya. First aid yako, msaada wako wa mwanzo, kama unayo takwa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi ipoint ardhi uikamate, useme kama Mtume alivyokuwa anasema, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu tuliyoumbiwa, biriqati baadhina, kwa sababu ya pumzi za baadhi yetu miongoni mwetu, yashfi bihi saqimana, atapona tu kwa pumzi hizi huyu mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Wallahi, baada ya kupoint kwenye ardhi, basi mpoint na huyo mgonjwa vile vile, nenda kampanguse mwili mzima. Haya ndiyo mazinguo ya kisheria aliyokuja nayo Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuzinguane. Na haya mazinguo yenyewe yataka huyo mzinguaji naye awe na kurba na Mwenyezi Mungu sana. Mwingine anaweza akayafanya yote haya na kisiwe chochote. Yataka kwa kiasi gani amekurubia kwa Mwenyezi Mungu zaidi ule ucha Mungu wake, sio kama yoyote tu inakumjia tu afanye tu, hapana. Ilaihi yasaadu alkalimu tayyibu, kwake Mwenyezi Mungu yanapanda maneno mema mnaomwambia, lakini wala amalu salih, sheti kuwe na kitendo chema, yarfauhu, cha kupandisha juu maombi yenu. Sio wakati wa dhiki tu Mwenyezi Mungu anamjua, niombee dua, niombee dua, na wewe unamtii Mwenyezi Mungu.
Wa idha sa'alaka ibadi anni, na watakapokuuliza waja wangu Muhammadi kuhusu mimi, fa inni qaribun, basi mimi ni karibu nao sana. Wasipate tabu ya kupayukwa makelele kunitafuta wapi niliko. Hakutokuwa na gharama ya kunifuatia mimi wapi niliko kwa visa na pasipoti na nauli nyingi. Fa inni qaribun, mimi niko karibu nao. Tena ukaribu wenyewe unatajwa katika suratu Qaf wal Qur'anil Majid, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tuko katika karibu na yeye huyo binadamu. Au katika sura kama Siqafu alwaqia, min habli alwaridi, kuliko hata mshipa wake wa kuvutia pumzi. Jinsi tulimkurubia, hajapata kuwaza kwenye moyo wake. Sisi zamani tunajua baada ya miaka mitatu huyu atakuwa na mawazo kadhaa, tunajua. Basi fa inni qaribun, mimi ni karibu nao sana. Ujibu, niko tayari kujibu. Mimi najibu sawa, najibu sana da'wata dai, dua ya muombaji, tena naijibu idha daani, wakati ule ule anaponiita mimi akaniomba akisema Allahumma au ya Rabbi, mimi humpa jawabu labbaika abdi, nimekuitika mja wangu. Sal, hebu omba, omba tuto na wewe utapewa. Lakini huyo mja wenyewe naye isiwe wakati wa dhiki tu ndo kamtambua Mola wake. Taarraf ila Allahi fi raha, mtambue Mwenyezi Mungu wakati wako wa raha, yaarifka fi shida, na yeye ndipo atapokutambua katika shida vile vile. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ziko sharti mbili ili ukubaliwe mazinguo yako, ili ukubaliwe dua zako. Falyastajibu li, basi na wao na waniitikie na mimi katika amri zangu nilizowaamrisha. Waliyuminu bi, sharti ya pili, waniamini peke yangu, wasiwe na miti wanakwenda wakisema nayo, wasiwe na mapango wanakwenda
Filisika. Atakwenda mtu kwa Mola wake hana imani. Man ata arrafan, atakayemwendea mpiga bao, au kahinan, au yule anaojigamba anapata habari kwa majini, au munajiman, au anaojigamba anazamia kwa nyota. Fasaddakahu bima yakulu, kisha akamsadiki kwa atakayoyasema. Nini hukumu yake ndani ya Uislamu? Mtu huyo kabakia na nini? Hakuna alichobaki nacho isipokuwa faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru, ameyakanusha yale yote yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad, ameyakataa. Kwani katika yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad, alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mjuzi wa ghaibu. Fala yudhhiru, haitokezeshi ghaibu yake, ala ghaibi ahadan, kumpa yoyote yule, illa man irtada min rasulin, labda aliyeridhiwa katika mitume. Hupewa baadhi ya mambo ya siri, lakini sio siri siri hasa kiasi cha kuonyesha utume wake tu kwa watu, kwa baadhi ya mambo tu, lakini Mwenyezi Mungu peke yake ndo mjuzi wa siri. Kwa hivyo aya hiyo tu tutakuwa mtu kaikataa, na wengi miongoni mwetu hatukubali kufunga ndoa zetu. Tunaziona kwamba zitaingia mkosi mkubwa mpaka tuwaendee hawa wavute azlam zao. Nyumba ushaipima bado? Kaipime nyumba. Ati wakati wa zinaa mtu akuogopa hivyo, kama kuna ukimwi au kuna kufumaniwa au kuna kufedheheka, hakuogopa bwana, kenda mashariki na magharibi. Sasa katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu yuradhi, malaika mbinguni waradhi, binadamu waradhi, huyo baba yake yuko tayari kutoa idhini mtoto mwanamke kukupa wewe, yuko tayari kukwambia na kuozesha binti yangu kwa idhini yake na idhini yangu, kwa mahari yetu wenyewe tuliokubaliana.
Mbele ya kadamnasi ya watu. Hapa unaogopa nini kwamba kuna mkosi mbele yake? Mwenyezi Mungu yuradhi, malaika waradhi, Waislamu waradhi, na ndiyo maana ukawaalika ati wako radhi kuja pale kukushuhudia kwamba wewe umetekeleza katika sunna kubwa sana ya Mtume Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo hali. Basi katika mwezi wa Muharram huu mambo mengi yamezuliwa. Kuna mazinguo hayo. Mazinguo hayo yanampeleka mtu kuwa ni mushrik, mambo ya kishirikina kwa hakika. Wewe wataka zinguo, mazinguo yapo, yapo. Kaja nayo Nabii Muhammad bwana, sahihi kabisa, na yana nguvu. Kama utawafi kwenye mazinguo hayo, wallahi utajionea mambo ya ajabu. Kama unayo kurba kwa kiasi chako kwa Mwenyezi Mungu, wallahi ukimkamata kichwa mgonjwa pale pale anakuambia du, siyaoni yaliyokuwa nikiyaona sasa hivi punde hivi, siyaoni bwana. Sante akhe, sante, umenisaidia. Ila ukimkamata tu kaanza kumsomea hayo ya kumsomea, mengine yaliyobakia tutakuja kuyazungumza baadaye insha Allahu taala, kwani muda sasa tayari umekusha songa. Lakini kabla sikuondoka hapa, nawajulisha watu wote msikitini kwamba baada ya swala ya Ijumaa hapa msikitini leo tutakuwa na swala ya jeneza. Swala ya jeneza ni kwa ndugu yetu mzee Bakari Chenda, ameondoka duniani na maiti yake itaswaliwa hapa msikitini mara tu baada ya kusha kuswali swala ya Ijumaa. Yoyote ambaye hana dharura ya haraka haraka, basi tunamuomba ashiriki katika swala hiyo, kwani ndugu yetu yuko fi masisi lhaja, anahitajia sana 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 dua zetu tutakazosimama mbele ya Mola wetu kumwombea yeye. Anahitajia sana hivi sasa, ni mnyonge mbele ya Mola wake. Na kama utapatikana umma wa watu wenye kuamini Mwenyezi Mungu hawamshirikishi kuanzia pale 40, huenda Mwenyezi Mungu akakubali dua zetu kwa mwenzetu huyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا ربي أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.